Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Hamisa Mobetto kufika pale nchini Kenya na kukutana na Tanasha Donna Oketch, na ilikuwa ni kitu kizuri sana wawili hawa kuweza kukutana na kuweza kubadilishana mawazo, lakini pia tunaona hata mashabiki zao pia walifurahi kuwaona wakiwa pamoja. Sasa mimi nimeweza kuangalia upande wa pili wanazungumza nini, yani Zari yeye mwenyewe anazungumza nini pale anapoona Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch wanapokuwa pamoja, na tunaona mambo yanavyozidi kuwa mengi na tunaona wameanza kuzungumza ya kwao. Sasa nimeingia katika peji ya Team Zari na waliweza kuweka kitu hichi na kusema na ile picha pale juu ilikuwa na maneno ambayo yameandika kwamba come to see my girl Hamisa Mobetto, kwamba yeye ameelekea Kenya kwa ajili ya kuweza kukutana na Tanasha Donna Oketch. Sasa tunaona Team Zari akaandika kwamba jokers, au sio? Yani jokers. Kwa hiyo kitu hiki kimetafsiriwa tofauti na jinsi ambavyo wanavyomaanisha. Yani Hamisa pamoja na Tanasha hawajajua ni nini ambacho wanamaanisha. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba ni kama utani, yani hawa ni watani, yani huu ni utani, au sio? Na tunaona moja kusema frustrated and rejected baby mamas, kwamba wako frustrated, yani wako wamechanganyikiwa, lakini pia wamekataliwa pamoja na Simba. Sasa hii inamaanisha nini? Ni kwamba wameachwa na Diamond, wana mawazo yani hawajui nini la kufanya, ni kama wamechanganyikiwa. Mwingine akaandika kwamba consoling each other. Mwingine akaandika kwamba somebody commented Wasafi rejects, au sio? Kwamba ni Wasafi reject, kwa hiyo ni yale ni mabaki ya Wasafi. Haya, mwingine thanks you made my day. Mwingine akaandika kwamba their face though can speak volumes, kwamba nyuso zao zina sauti ya kuzungumza. Na tunaona mmoja akisema majibu yapo wazi, ukiangalia sura zao tu desperate, ziko desperate. Hatari sana yani hapa ni kizungu mwanzo mwisho, na hii inamaanisha kabisa kwamba wanaona kabisa kwamba ni watu ambao wamekata tamaa, au sio? Kwamba their face ni kama ziko desperate, yani kama wamekata tamaa na yanayoendelea. Kwa hiyo manake Zari anashangilia kuona kwamba ni kama wamekata tamaa na mambo ambayo yanaendelea. Mwingine akaandika kwamba the amount of filter in that video you can't even see their faces, kwamba yani kiasi cha filter kilichotumika kwenye hiyo video ni kwamba huwezi kuona hata nyuso zao. Haya, mwingine akaandika kwamba me I can't do this no matter how hard I want to prove to the world that I moved on, kwamba mimi siwezi kufanya hiki, haijalishi nina ugumu kiasi gani kuweza kuihakikishia dunia kwamba nimesha move on, kwamba angekuwa yeye wala asingeweza kuprove dunia kwamba amesha move on. Yeye angefanya tu kukaa kimya, au sio? Na akimaanisha kabisa kwamba wanachokifanya wao ni kama wako desperate, lakini pia kama hawaamini kinachoendelea. Mwingine anasema kwamba wanahangaika hao. Mwingine anaandika kwamba they are not comfortable to each other, yani kwamba hawako comfortable kabisa, yani inamaanisha kabisa kwamba ni hawana furaha, au sio? Mwingine sema hapa tumepigwa na kitu kizito tena. Haya, mwingine sema I can't be this busy. Mwingine sema two clowns, clowns, au sio? Yani kinyago, vinyago. Yet we know one is a pretender. Kwamba tunafahamu mmoja kwamba ni pretender, au sio? Ya, kwamba ana pretend, yani anajifanya, yani anajifanya kwamba yuko happy na vitu kama hivi, lakini ana pretend. Ni nani huyo? Drop comment hapo chini kama ni Tanasha au Hamisa. Mwingine anasema kwamba full time pretenders, kwamba full time, yani wana pretend kwamba 24 hours.
Mwingine sema kwamba kumekucha, and when Donna come to TZ did she went to see her girl? Kwamba na lini pia Tanasha ataweza kuja Tanzania kuja kumwangalia msichana wake. Mwingine sema he will wife me akicheka kikumbushia maoni, no, ilikuwa ni caption ya Tanasha akisema kwamba ataolewa na Diamond. Mwingine sema hata wakiungana hawawezi. Kwamba hata wakiungana hawawezi, yani Zari yuko juu ya zaidi yao. Mwingine sema this one am done. Msema reject, let me vomit first. Kubanga zino nkobe. Hapo sijajua anamaanisha nini kwamba kuja atapike. Msema cover their faces, don't give them the free promotion, they were after money. Kwamba funika nyuso zao, usiwape promotion, they were after money, kwamba wenyewe walikuwa katika kutaka pesa. Msema right now she wants to climb using Tanasha, kwamba sasa hivi anataka kuweza kupanda viwango kwa kumtumia Tanasha. Mkisema these two funny, oh when Simba and Zari are in good terms, these two fools fake to friends, kwamba these two funny, yani hawa wawili wanachekesha. Wakati Simba Zari wakiwa katika mahusiano mazuri, hawa wajinga wawili wanajifanya ni marafiki. Mwingine sema kwamba miserable faces. Msema they are just stupid. The one on the right is the devil of all. Kwamba huyu wa kulia huyu ni shetani mkubwa sana, au sio? Kwa hiyo yeah, mwingine akasema confused niggas. Msema who is a user and whatever papa touches like this woman, she also want to possess them. She want to climb the ladders using papa's baba mamas, but very soon Tonono will regret meeting her. Manake jinsi ambavyo Hamisa anamtumia Tanasha ni kwamba ni pale Diamond anapotaka kuwa katika mahusiano na mwanamke fulani, basi huwa anajifanya ni rafiki ya huyo msichana ili kuweza kuonekana kwamba ni mtu mwema sana. Kwa hiyo anamwambia kwamba Tanasha, utakuja kujuta baadaye kwenye urafiki wako pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo we, yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto.